Ndugu zangu Waislamu, hutuba zilizopita lizungumzia itikadi mbaya ya Mashia kwa Qur'ani, pia itikadi yao potofu kwa masahaba, na pia itikadi yao potofu ya kuhalalisha ndoa ya mut'a. Kadhalik hutuba zilizungumzia jinsi Mashia walivyofanana na Mayahudi. Ndugu zangu Waislamu, hadha ghaidhun min faidh, haya ni machache katika maovu mengi ya Mashia. Tuliyozungumzia ni machache mno, na uovu wake ni mdogo sana kuliko mambo ambayo hatujayazungumzia ya hawa Mashia Rafidha. Walidhalik alulama rabbaniyun wametunga rasaili nyingi, wakatunga vitabu vingi kuelezea upotevu na ukafiri wa hawa Mashia Rafidha. Khutba ya leo itazungumzia kwa ufupi tu aqwalul ulama, maneno ya maulama kuhusu uovu na ukafiri wa Mashia Rafidha. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah يقول: وقد اتفق العلماء على أن الرافضة أكذب الطوائف فإنهم يكذبون. Maulama wamewafikiana kwamba Mashia hawa Rafidha ndio warongo kuliko vikundi vyote vilivyopotea. Waqad ittafaqa alulama anna ar-Rafidha akdhabu at-tawaif, ndiyo kikundi kiongo sana kuliko vikundi vingine. Fa innahum yakdhibun, kwani wao wanasema urongo. Qala rahimahullah, walihadha, kwa sababu hiyo, ahlul ilmi ya'lamuna imtiyazahum bikathrati alkadhib. Kwa hiyo ahlul ilmi wanajua sifa yao kubwa ya Rafidha Mashia ni kukithirisha urongo. Maulama wanajua hivyo na wanajua sifa yao kubwa hawa Rafidha Mashia ni kukithirisha urongo bila kujali kwamba urongo umeharamishwa na Uislamu, urongo umeharamishwa na Allah, urongo ukaharamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akatoa laana kwa warongo, fala'natullahi ala alkadhibin, laana ya Allah iwashukie warongo. Rafidha wanahalalisha urongo huo, urongo huu ambao ni laana kwa warongo. Rafidha na Mashia wanahalalisha urongo. Alimamu Malik, imamu Dari al-Hijra, alipoulizwa kuhusu Rafidha, Alimamu Malik alipoulizwa kuhusu Rafidha, faqala rahimahullah, la tukallimhum wala tarwi anhum fa innahum yakdhibun, usiwazungumzishe, usiseme nao Mashia, wala usipokee kitu chochote kwao, kwani wao wanasema urongo. La tukallimhum wala tarwi anhum fa innahum yakdhibun. Kisha akasema rahimahullah, alladhina yashtumuna ashaba an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam laysa lahum nasibun fil islam, wale wanaowatukana masahaba wa Mtume sallam hawana fungu lolote la Uislamu. Alladhina yashtumuna ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam laysa lahum nasibun fil islam, wale wanaowatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawana sehemu yoyote ya Uislamu, ni makafiri. Alimamu Shafi'i al-Muttalibi rahimahullah naye anasema, lam ara ahadan ashhada bizuri min ar-rafidha, sijamuona yoyote Ambaye anashuhudia urongo kuliko hawa Rafidha Mashia. Lam ara ahadan ashhada bizuri min arrafidha, sijamuona yoyote anayeshuhudia urongo na kukiri urongo kuliko hawa Rafidha Mashia. Ndugu zangu Waislamu, maneno ya maulamaa ni mengi. Mmoja katika maulamaa Yazid ibn Harun. Yazid ibn Harun yeye naye anasema sijaona katika dunia, ma raaitu fi dunya akdhaba min arrafidha, sijaona katika dunia mtu mrongo sana kuliko warafidha mashia. Yazid ibn Harun huyu anapokea maneno kutokana na baadhi ya maulamaa, maneno hayo kwamba hakuna duniani warongo sana kuliko hawa marafidha. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akifanya taaliq ya haya maneno ya maulamaa, qala Sheikhul Islam rahimahullah, amma ar-rafidha fa aslu bid'atihim an zandaqa wa ilhadin wa ta'ammudi al-kadhib. Sheikhul Islam asema asili ya bid'a ya Rafidha Mashia ni zandaqa, ni unafiki na ilhad na ukafiri. Aslu bid'atihim an zandaqa wa ilhadin wa ta'ammudi al-kadhib, na kukusudia kusema urongo. Hii ndiyo asli ya bid'a ya hao mashia Rafidha. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akifanya taaliq ya aqwal al-ulama kuhusu hawa Rafidha, qala amma ar-Rafidha fa aslu bid'atihim an zandaqa wa ilhadin wa ta'ammudi al-kadhib, na kukusudia urongo. Qala rahimahullah wa hum yuqirruna ala al-kadhib, na wao mashia wanakubali urongo huo, si kwamba wanakataa. Wa hum yuqirruna ala al-kadhib haithu yaqulun dinuna taqiyya. Marafidha wanasema dini yetu ni taqiya. Taqiya ni nini? Qal rahimahullah wa hiya an yaqula ahaduhum bilisanihi khilafan ala ma fi qalbihi. Taqiya ni kusema mmoja wao maneno kwa ulimi wake kinyume na yaliyo moyoni mwake. An yaqula ahaduhum bilisanihi khilafa ma fi qalbihi. Qala rahimahullah wa huwa alkadhib wan nifaq, huo ndio urongo na unafiki. Mtu kusema kwa ulimi wake yasiyokuwa moyoni mwake kinyume na yaliyo, ndio urongo na ndio unafiki. Moja kwa moja kwa maneno haya ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ni kwamba hawa Rafidha Mashia ni wanafiki na ni makafiri. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa salatuhu wa salamuhu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Mwisho wa suratul Fath, Allah subhanahu wa ta'ala asema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum, wale walio pamoja naye masahaba, ashidda'u 'ala al-kuffar ni wakali kwa makafiri, ruhama'u bainahum ni wenye kuoneana huruma baina yao. Tarahum ruk'an sujada, Utawaona ni wenye kurukuu, wenye kusujudu. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanataka fadla za Allah na radhi zake. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao ziko katika nyuso zao kwa athari ya kusujudu. Dhalika mathaluhum fi Taurah, huo ndiyo mfano wao na sifa yao ilivyotajwa katika Taurah. Qala ta'ala wa mathaluhum fil injil, na mfano wao na sifa yao masahaba katika Injil, kazar'in akhraja shat'a, ni kama mmea uliotoa matawi yake, faadhara, matawi yale yakautia nguvu mmea ule, fastaghladha, ukawa mzito ukawa mnene, fastawa ala suqi, ukastawi juu ya kigogo chake. Yujibu zurra, mmea huo ukawafurahisha wale walioupanda. Yujibu zurra liyaghidha bihimul kuffar, ili wawaudhi makafiri. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfirah wa ajran adhima. Allah amewaahidi wale walioamini wakafanya amali njema katika wao maghfira yake na malipo makubwa. Ibn Kathir, Abul Fida Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri ya aya hii qala wa min hadhihi al-aya intaza'a al-Imam Malik rahimahullah fi riwayatin anhu bitakfiri ar-rawafid alladhina yubghiduna sahabata rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kutokana na aya hii Alimamu Malik, imamu Dari al-Hijra rahimahullah, katika riwaya yake anawakufurisha rawafid, wale wanaowaudhi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaowachukia, alladhina yubghiduna sahabata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, rawafid wanaowachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qal rahimahullah liannahum yaghidhuhum, kwa sababu wao wanawaudhi masahaba. Waman ghadha ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fahuwa kafir, anayemuudhi yoyote katika masahaba wa Mtume yeye ni kafiri. Bihadhihi alaya au lihadhihi alaya, kwa sababu ya aya hii. Yoyote mwenye kumuudhi sahabi mmoja katika masahaba wa Mtume sallam ni kafiri, lihadhihi alaya, kwa sababu ya aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alimamu Malik anasema tena, anasema fakullu wahidin au idha asbaha ahadun minan nas fi qalbihi ghaidhun ala ahadin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam asabatuhu hadhihi alaya. Yoyote katika watu ambaye katika moyo wake kuna chuki na sahabi mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya hii inampata kwamba anakuwa kafiri. Hawa marafidha wanawachukia masahaba wote isipokuwa watatu. Wakati mmoja tu, ukimchukia mmoja tu unakuwa kafiri. Wanawachukia wote, wa hususan al-khulafa al-arba'a, Abu Bakr as-Siddiq, Umar radhiyallahu anhuma, kadhalika wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Wanawachukia na kuwatia motoni hawa Rafidha. Nani anayewatetea Rafidha? Sheikh Al-Fawzan katika Nawaqid al-Islam anasema man la yushriki al-mushrika fahuwa mushrik, asiyemkufurisha mshirikina na yeye ni mshirikina. Wewe wajua huyu ni mshirikina alafu humkufurishi, unasema yuko sawa, ni Muislamu, wewe ni mshirikina. Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake ya aya hii anasema rahimahullah, laqad ahsana al-Imam Malik fi maqalatihi wa asaba fi ta'wilihi, amefanya vizuri Imam Malik katika maneno yake haya na amepatia katika tafsiri yake. Qal faman naqasa ahadan min sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, min sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam au ta'ana alayhi fi riwayatihi faqad radda ala Allah rabbil alamin. Yoyote ambaye anamchukia yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au akamtia ila katika riwaya yake, huyu amemfanyia raddi Allah, Mola wa viumbe vyote. Wa abtala sharai almuslimin, na amebatilisha sheria za Kiislamu, huyu amezibatilisha. Sababu masahaba wamesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anayewaudhi masahaba na kuwakashifu masahaba anamrudi Allah ambaye amewasifu. Pia anabatilisha sheria ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu masahaba ndio waliopokea sheria hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwafanyia taan, ukiwafanyia jarhi masahaba, umebatilisha sheria ya Uislamu. Maneno ya Imam al-Qurtubi katika jamii yake. Ndugu zangu Waislamu, yaqul Musa ibn Harun ibn Ziyad yaqul sami'tu al-Firyabiyya wa rajulun yas'aluhu amman shatama Aba Bakr faqala kafir. Nilimsikia al-Firyabi na kuna mtu anamuuliza kuhusu anayemtukana Abu Bakar peke yake, qala kafir, huyo ni kafiri. Qala fayusalla alayhi idha mat, je anasaliwa akifa? Qala la, hasaliwi. Mtu anayemtukana Abu Bakar peke yake ni kafiri na akifa hasaliwi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akiwasema tena hawa Rafidha kwamba ni watu waovu. Rafidha ni watu waovu, hakuna mfano wake, kwa maneno yao machafu dhidi ya Uislamu na dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Suilat al-lajnatu ad-daima, al-lajna ad-daima lilmamlakati al-arabiyyah as-saudiya, maulama waliulizwa an jama'atin ala madhhabi al-ja'fariyya yad'una aliyan, alladhina yad'una aliyan wal-Hasan wal-Husayn wasaira saadatihim fi shidda war-raha. Kundi moja linalonasibisha na Jaafar, hawa walikuwa wakimuomba Ali na wakimuomba Al-Hasan na Hussein wajukuu wake, wakiwaomba katika shida na wakati wa raha wanawaomba, iwe ni katika wakati wa shida matatizo na wakati wa raha wanawaomba. Al-Lajna Daima wa ala rasihim Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah akajibu, idha kana al-amru kadhalik yad'una aliyan wal-Hasan wal-Husayn wa sa'ira sadatihim fahum mushrikun murtadduna 'anil Islam. Ikiwa ni hivyo mnavyosema kwamba wanamuomba Ali, wanamuomba Al-Hasan na Hussein na hao wanaowaita mabwana wao, hawa ni washirikina, wametoka katika Uislamu, wal iyadhu billah. Sheikh bin Baz rahimahullah qala fahum mushrikun murtadduna 'anil Islam wal iyadhu billah. Anamalizia Sheikh bin Baz rahimahullah baqiyatu salaf rahimahullah yaqul la yahillu al-aklu min dhabaihim fahiya mayita, si halali kula vichinjwa vyao, vichinjwa vyao ni wafu. Walau dhakaru isma Allah, na hata wakisema jina la Allah, wakitaja katika kuchinja, vichinjwa vyao ni maita. La yahillu al-aklu min dhabaihim walau dhakaru isma Allah, sio halali, ni haramu kula katika vichinjwa vyao kwa sababu vichinjwa vyao ni maita, ni mfu. Walau dhakaru isma Allah, hata wakitaja jina la Allah. Sheikh bin Baz rahimahullah akiwakufurisha Rafidha. Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali mataahu Allah bisiha katika usulu sunna, sharhu usuli sunna, anasema hawa Rafidha ni afadhali Mayahudi na Manasara, ni afadhali kwa maneno yao machafu na kuwakufurisha masahaba, ni afadhali Mayahudi na Manasara kuliko hawa Rafidha. Sasa hao wakianza maandamano, watu wanaofuata nyuma nyuma Waislamu.
Waislamu wanaonekana wanawafuata Rafidha nyuma nyuma kwa sababu watapewa shilingi 500 500 na biriani. Uislamu nini njaa hiyo? Uislamu njaa hiyo imetoka wapi? Ndugu zangu Waislamu, tunaghuriwa, tunatoka katika dini kwa sababu ya shilingi 500 za Rafidha, tunatoka katika dini kwa sababu ya pilau na biriani na jelebi za Rafidha. Ni haramu kula, ndugu zangu Waislamu. Wanawake wanaonekana wa Kiislamu na ninja zao na niqabu zao wako katika maandamano ya Rafidha kule Lamu na hapa Mombasa, wanaonekana wanawake hao kwa sababu ya kufuata pesa tu, wanatoa dini yao, wanawacha dini yao, Uislamu wao wa haki, wanakwenda katika Rafidha kwa sababu ya shilingi 500 na kwa sababu ya jelebi na biriani. Nini? Nini Waislamu? Kwa ndugu zangu Waislamu, tutahadharishaneni na kundi hili la Rafidha. Maneno yao ni mengi. Tukianza kutoa hotuba zao ni mwaka mzima tutasema hakuna lingine litakalozungumza isipokuwa hawa Rafidha na ukafiri wao. Kwa ndugu zangu Waislamu, tutahadharishaneni. Dada zetu, mama zetu, akhawati zetu, tuwatahadharishe. Tusichoke ndugu zangu Waislamu, tusichoke kuwatahadharisha na ukafiri huu hawa Rafidha. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'il husna sifatil ula, نسأله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.